Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa tatu aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa saba kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.
Kwa majina naitwa Oscar Kapinga, ni afisa elimu wa jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya limekuwa likifanya vizuri katika matokeo ya mitihani ya darasa la 7 na darasa la 4. Kwa mfano nikichukua mwaka 2018 jiji la Mbeya lilifanya vizuri na kupata ufaulu wa asilimia 82 na kushika nafasi ya pili kimkoa na nafasi ya 64 kitaifa. Lakini mwaka 2019 jiji la Mbeya liliendelea kufanya vizuri katika matokeo ya mitihani na kupata ufaulu wa asilimia 92 na kuwa wa kwanza kimkoa na kuwa wa 24 kitaifa. Mwaka 2020, yani mwaka jana, tumeshuka kwa asilimia 1.6 ambapo ufaulu wetu umekuwa wa asilimia 88.4, na hiyo tumeshuka kidogo. Lakini tukakaa chini na kujiuliza imekuwaje tumerudi nyuma kwenye ufanyaji wa mitihani. Baada ya hapo tukakaa vikao na kuweka mikakati. Mkakati mmoja wapo ambao tuliweka kama jiji la Mbeya ni pamoja na kuzuia matumizi ya simu darasani. Baada ya utafiti mdogo tuliofanya, tuligundua wakati mwingine walimu wanatumia simu madarasani. Sasa anapotumia simu darasani mwalimu wakati ana kipindi cha dakika 40, kila dakika moja atakayotumia kutumia simu manake anachukua muda wa kipindi cha kufundisha. Kwa hiyo tukakaa kwenye vikao vya wadau wa elimu pamoja na walimu wakuu na waratibu elimu kata na kuona kwamba hebu tuone mwalimu asipotumia simu darasani kutakuwa na faida gani. Tukagundua kwamba kutakuwa na faida kubwa kwa sababu atatumia dakika zote 40 kufundisha. Na hiyo tukaona kwamba itakuwa ni jambo jema na itamfanya mwalimu a concentrate kwenye ufundishaji badala ya kuwa concentrate kwenye matumizi ya simu.
Kweli matumizi ya simu tumepokea kwamba ni vizuri kuacha simu hasa kipindi ambapo mwalimu anakuwa darasani ili aweze kufanya kazi yake kwa utulivu na kwa umakini zaidi.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Flora Mtawa, ni mwalimu wa darasa la awali katika shule ya msingi Sisimba. Kuhusu tamko la matumizi ya simu kwa mwalimu muda tukiwa darasani, kwa kweli hata mimi siliafiki kwa sababu vipindi ni dakika 40. Sasa na wakati wa ufundishaji mara nyingi huwa kuna hatua. Mwalimu anaanza na utangulizi, anakuja maarifa mapya aliyoyaandaa katika kipindi hicho, alafu swala la kukazia yale maarifa mapya, nini kifanyike kwa siku hiyo katika somo, baadaye kuwapa kazi watoto. Sasa utakuta katika kufundisha labda akiwa katika hatua ya kukazia maarifa ambayo tayari mtoto ndo anatakiwa ayapate, simu inaita, lazima atatoka akaisikilize. Kipindi kina dakika 40, anaweza akaongea labda dakika 20. Kwa hiyo dakika 20 za watoto zinaweza zikapotea. Kwa hiyo matumizi ya simu kwa kweli sio mazuri kwa sisi walimu, tujitahidi tu tusitumie simu muda wa kufundisha.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Bahati Amon Mwakinga, mwalimu katika shule ya msingi Sisimba, mwalimu wa masomo ya hisabati na sayansi. Kwa ile ambalo ameitoa afisa elimu, nafikiri ni muda mwafaka na linaweza likatuongezea ufanisi katika kupata matokeo chanya katika ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto, kwa sababu mpaka amelitoa ameamua kulizungumza, manake kuna utafiti ambao umefanyika, na hata bila kufanya utafiti mkubwa, hata sio walimu tumeliona na tunalifikiria kwamba hili linaweza likaleta changamoto katika ufaulu wa wanafunzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri ni zuri endapo tutaacha matumizi ya simu, walimu wote kwa ujumla katika halmashauri ya Mbeya.